يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Tukitaka mafunzo yale yale ya Mtume, swalu kama raaitumuni uswali, swalini kama nilivyokuwa ninaswali mimi. Kupata uhakika wa swala hiyo ni kuwafuata maimamu 12, makhalifa 12, viongozi 12 walioachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu kulluhum nurun wahid. Sababu zipo nyingi, lakini moja, wote ni nuru moja. Alafu virozo na maajabu. Nipe masikio hapa. Virozo na maajabu. Anachokisema Sayyiduna Muhammad ndicho anachokisema Ali. Anachokisema Amirul Mu'minina Ali ndicho anachokisema Hasanul Mujtaba, ndicho anachokisema Husain, ndicho anachokisema Zainul Abidin. Anachokisema imamu wa kwanza ndicho anachokisema imamu wa tisa Muhammadul Jawad. Anachokisema imamu wa pili Hasanul Mujtaba ndicho anachokisema imamu wa 10 Aliyul Hadi. Anachokisema imamu wa tatu Husainu Shahidi bi Karbala ndicho anachokisema imamu wa 11 Hasan ibn Ali al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na ndiyo maana Maulaya Sadiq Jaafar akazungumza, akasemaje? Akasema kalami kalamu abi, wa kalamu abi kalamu jaddi, wa kalamu jaddi kalamu amiri lmuminin, wa kalamu amiri lmuminin kalamu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, wa kalamu rasulillah kalamu Jibrail, wa kalamu Jibrail kalamu Allahi azza wa jalla subhanahu wa ta'ala. Haitaki salawatu hiyo. Maneno ninayoyasema mimi Jaafaru Sadiq anasema ni maneno ya baba. Maneno ya baba yangu ni maneno ya babu. Maneno ya babu ni maneno ya Ali. Maneno ya Ali ni maneno ya Mtume. Maneno ya Mtume ni maneno ya Jibrili. Maneno ya Jibrili ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.